RANCHODEE, what's up?
Yeah, my man, yes.
This is it, what we said, au sio wazee?
Ya, hapo sasa tunakupata
Yeah. Mm.
Hiki ndio ulitakiwa ufanye from the beginning, bro.
vizuri kabisa.
Sana sana.
Yeah bana. Bana, tuko na RANCHODEE kutoka Dar es Salaam bwana. Huu ni msanii hip hop michano anaita boom bam, gumu kumeza.
Mm. Yeah.
Nakubali.
Bana Rancho.
Naam.
Bana, hapa niko na B-Boy, niko na CD4 au ni Charles, lakini B-Boy jina lake bwana anaitwa Bernard. Sawa bwana, kama tulivyokuuliza mwanzoni kwamba watu wameweza kwenda mjini kutumia majina yanayofanana na majina yao. Tumeona akina Morapa, tunaye Zuchu mtoto, lakini pia tumetana na watu kama akina Diamond, nani yule mchongo anaitwa, anafanya vituko vituko fulani hivi, si ndio bana?
Eh, yeah. Yeah.
Unamshauri nini bwana huyu bwana Bernard? Yeye ni mtangazaji na nini na vitu kama hivyo, not an artist, sio msanii. Unamshauri nini? Ablend nini jina lake aende mjini?
Yani kikubwa ni timing.
Talent, au sio?
Kikubwa ni timing. Sababu unaweza sasa hivi kwa game ya kibongobongo hivyo
Yeah.
unaweza ukawa na jina zuri, unaweza ukawa na kazi nzuri, lakini usiende town kutokana na timing.
Kabisa kabisa.
Wapo watu wanapiga kelele, wapo watu wana majina mabaya, lakini wanaenda town kutokana na timing.
E bana, fresh sana. Basi nafikiri atalifanyia kazi hili hapa kwa sababu anakusikiliza na nayo maswali yake kuhusiana na kazi yako ambayo unaifanya na vitu kama hivyo. So alivyosikia kuna mtu anaitwa RANCHODEE akapata overview kuhusiana na kazi zako na nini, mwendo wa hustle na vitu kama hivyo, HustlersEmpire atakuja kuizungumzia baadaye. So akawa interested na nini. So tuko naye hapa, lakini pia ataendelea kuwepo hapa Geric Media Live, au sio?
Shout out sana kwa watu wengine.
Eh bana, Rancho, kwa mtu ambaye pengine ni for the first time anakusikiliza, anasikiza jina la Rancho. Who is Rancho? Rancho ni kitu gani?
Sasa kwa historia ya jina Rancho moja inapatikana
Yeah man.
yani ilikuwa kitambo kama mwaka 2010 hivi.
Ndio.
Kuna sehemu zilikuwa tumekaa hivi na washikaji, kuna movie moja inaitwa Studio.
Hello?
Na yani ndani ya ile movie
Yeah. Hiyo movie hiyo ilikuwa inaitwaje movie hiyo?
jamaa mmoja alikuwa anatumia jina la Rancho ambaye ndio alikuwa star wa ile movie.
Ah, kwa ni jina ambalo limetokana na movie. Ulitazama movie, so someone anaitwa Rancho, si ndio?
Yani kipindi hicho alikuwa na jina lingine ambalo anatumia haraka na lakini kutokana na yale kuna asili jamaa kwenye ile movie
Yeah. Ndio.
Mm.
wana wakanibless akasema kabisa, sio kweli huyu jamaa na wewe yaani kweli inabidi uwe Rancho yani.
Eh bana, fresh sana, hongera sana. Kama watu waliweza kuona kitu kwenye movie afu wakarelate na maisha yako halisi, ni kitu kizuri sana bwanangu. Rancho, nafikiri tujikite moja kwa moja kwenye kilichotufanya tuwepo hapa leo. Rancho, umepotea sana, almost 5 years, miaka 5 inafika mwanangu, si ndio?
Mm.
Ndio.
Yeah, so people wana know kwamba ilikuwaje mwanangu, ghafla tu cha tukuone tena kwenye game na ulikuwa unafanya vizuri na ngoma ile mwendo wa hustle ilisikika katika radio nyingi sana, vituo vingi vilipiga mwanangu, kuanzia kule hatuwezi kutaja, lakini redio nyingi sana mwanangu ziligonga. Mimi nilikuwa nakuona nafuatilia movement zako na nini ikawa hivyo, lakini from that time kukawa tena hakuna mwendelezo wa ngoma. Ikawaje leo na Rancho amekuja? Pengine ameamua kupita na upepo wa MB Dogg, kwa sababu MB Dogg naye tumemuona hivi juzi kwenye show fulani hivi ya redio, na yeye amekuja kusema bwana anarudi back, anakuja tena kwenye game.
Yani labda tuanzie pale kwenye kusema kwamba nilifanya game, nilisogea kuna stage, nilifika, alafu akakuwa mwendelezo.
Ndio.
Yani kwenye maisha unajua historia ni lazima,
Yeah.
na kipindi ambacho mimi nafanya game, wakati tunatoa ile ngoma ya Mwendo wa Hustle,
Ndio.
crew nzima ya Hustler Music ilikuwa haikuwa na matarajio makubwa sana kwa ngoma,
Yeah.
na hata mwenyewe wakati ile ngoma inaendelea sikuwa natarajia kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itaenda itafanya kama vile ilivyofanya. Kwa hiyo kwetu sisi ikaja kama surprise. Wakati inakuja ile surprise, rate ya maandalizi kwenye ile track haikuwa kubwa kiasi hiki.
Yeah.
Yaani hususani kwenye budget ya kupush na ile ngoma, maandalizi hayakuwa hivi.
Ndio.
Sasa wakati tunapambana pambana kutaka kuweka kufanya video ya ile ngoma, kutengeneza promotion ya ile ngoma, ilikuwa tunakuja zile interview back to back, mara FM, mara media nyingine, mara tukafanya hizo interview kubwa international media za nje mbili.
Yeah.
Sasa wakati tunataka kusimama vizuri, Mimi nikapata tatizo la kifamilia.
Okay.
Bi mkubwa, mama mzazi akapata ajali ya gari.
Pole sana.
Kwa hiyo baada ya bi mkubwa kupata ajali ya gari, kiukweli iliniconfuse sana.
Ndio.
Na ukizingatia nyumbani mimi ndio first born.
Sawa.
Bwana.
Wanaonifuata wote wako shule wanasoma. Baba na mama hawako pamoja, tayari washatengana, kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo jukumu lote la kumwangalia bi mkubwa, la kuangalia madogo janja, na kuangalia familia nyingine, yote yakawa chini yangu.
Yeah. Bana kweli, da, kwa namna hiyo lazima utoke kwenye reli kabisa.
Ndio.
Sasa wakati huo wanangu wa Hustle Music wanakuja nyumbani, wanaleta project, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa hiki atakiwa kiende. Wakati mimi na stress kibao, kwa sababu mkubwa anapanga vipi, anapanga vipi baada ya kusema.
Yeah.
Na kwenye jamii kwetu sisi huku tunaangaisha, lakini hizi kuna watu ambao akili zao zimesharejea kwa sababu ya imani za tofauti.
Ndio.
Wakati game inaanza kuchanganya, bi mkubwa anapata ajali, jamii moja kwa moja ikaanza kumwangalia kwa jicho baya, yani moja kwa moja.
Bwana RANCHODEE.
Bora.
Bana, nafikiri hapo umebe touched mwanangu, masuala ya kifamilia na nini, naona mpaka umezama dipo. Nafikiri tukupe tu pole kwa sababu ya hayo ambayo uliyapitia, pengine akaweza kuweka down kwa muda.
Mm.
Masuala ya kifamilia of course yanakuwaga makubwa na ni mengi na ni vitu vya kuzingatia. So unajua huwezi kujitoa. Na tukupe pole, lakini from there sasa ikawaje?
Ndio.
Pengine ndo this time yameisha au hapo katikati kuna vitu vingine viliendelea na ukaamua kujisuka pengine upya, kwa sababu game pia imebadilika kama anavyokuja kutuambia hapa B-Boy.
Baada ya kusolve baadhi ya matatizo, wakati tunajitafuta kutaka kurudi tena kwa nafasi ya pili, ikatokea ile changamoto ya jamaa walivamia pale studio,
Ndio.
wakaiba vifaa vyote vya studio, wakaiba na project zote ambazo zilikuwa pale ndani.
Ambazo hiyo studio ilikuwa ni studio ambayo unaimiliki wewe au ni studio ambayo ulikuwa unafanyia kazi wewe?
Ilikuwa ni studio ilikuwa iko home, lakini nilikuwa nafanya kazi zangu mimi na baadhi ya watu wengine.
Okay.
Yaani ni wale ambao watu karibu, yaani tukifanya kama official studio kwa mtoto aje arekodi.
Okay.
Ila tulikuwa tunafanya na wale ambao tunao karibu, tunao kwa mjio na wao wana kitu za kupambana ili wasitembee kama tunapambana tu.
Yeah man.
Mm.
Sasa tayari kuna kazi watu ziko pale. Kuna wale ambao wengine walikuwa tayari wamechangia kiasi cha pesa kwa ajili ya kupush ile studio
Ndio.
na kazi zao zimepotelea pale studio. Kwa hiyo sasa nikajikuta baada ya studio kuibiwa, sasa kuibiwa, nimejikuta tena nina deni tena la kuwarudishia hao wengine wa wanazangu ndio nataka sasa.
Ambao mlishirikiana kwa ajili ya ku make studio ina stand out, si ndio?
Ndio. Kwa hiyo mimi siku baadhi ya watu walishindwa kuelewa, wakasema vile ile studio nimefanyaje nilitengeneza.
Okay. Yeah.
Ila mimi ndo najua kwamba limeniumiza kiasi gani, na najua limenigusa kiasi gani, unajua?
Yeah man.
Ndio.
Kwa sababu sometimes tunakuwa na wana, lakini katika wana wao wengine ni maskini, unajua?
Yeah.
Yeah, kabisa kabisa. So Rancho, baada ya yote hayo pengine ambayo umeyapitia na vitu kama hivyo, sasa hivi tunaye ambaye anasema he is back, amerudi kwenye game na nini. Unawaambiaje mashabiki zako ambao pengine walishaanza kufahamu kupitia kazi zako ambazo ulizitanguliza kama ambavyo tunaikumbuka mwendo wa haso na vitu kama hivyo, alafu unajua miaka 5 hawajui tena kama upo kwenye game?
Kwanza mimi nimeombe radhi
Yeah.
kwa sababu unajua mtu akipiga sikio lake kukusikiliza, jua akapokaa muda wake,
Yeah man.
na muda sio kila kitu kwa duniani.
Yeah.
Mimi niwaombe radhi kwa sababu walikuwa na kitumainia hawakupata kwa wakati huo.
Ndio.
Sasa kumwahidi kwamba please, kwamba sio mwendo wa sasa, ni kuna kazi ambazo zinakuja back to back, yani zinakuja back to back, yani kwenye mwezi ujao, matarajio ya mwezi ujao tarudi tena Geric FM, tutawapa taarifa rasmi ya kufanya release ya hizo kazi. Tuna mpango wa kuachia ngoma mbili kwa siku moja,
Ngoma mbili one day.
yaani ngoma mbili kwa siku moja, yaani ambazo zitakuwa zina audio na zitakuwa zina video, zitakuwa zinapatikana kwenye platform zote.
Yeah man, yeah man. Lakini hiyo unafikiri itakuwa ni move nzuri kwa sababu haupo kwenye game, alafu ndo kama sasa tunaweza tukasema ni kama vile unaanza. Kwa hiyo watu hawana faili lako, alafu unawatupia vitu vyote at once. Unafikiri inaweza ikakulipa hii?
Yaani mimi nishafanya game,
Yeah.
nishakaa kwenye game muda mrefu.
Ndio.
Kwa huu muda ambao nilikuwa niko nje game, sio kwamba nilikuwa sijihusishi tu.
Naam.
Yeah.
Ina maana nilikuwa naona kuna vitu gani watu wanahitaji, wanavimisi, kuna mziki wa aina gani ambao watu wanaupenda sasa hivi, na kuna mziki wa aina gani ambao watu wanaumisi.
Kwa mimi naamini kabisa
Kwamba inaweza ikapenya, si ndio?
ujio ambao tutakuja nao, Mwenyezi Mungu akitubless, inshallah mambo yatakuwa poa.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, lakini B-Boy hapa alikuwa na swali lako kuhusiana na ngoma, lakini pia game limebadilika, pengine utaweza kumjibu.
Ya bana RANCHODEE.
Yes.
Mambo vipi?
Bwana, poa sana, mambo ni aje tangu hizo?
Ya bana, mimi naitwa BMJ kutoka JML, Geric Media Live Online. Na maswali machache ya kukuuliza RANCHODEE.
Yes, nakusikia na unasema?
Na swali nataka nikuulize, uko tayari?
Yeah, twende.
RANCHODEE, ni takriban miaka 5 umepotea kwenye game.
Ndio.
Na sasa hivi game ya mziki ni ngumu sana, hasa kwa nchi yetu Tanzania. Kama unaona wasanii wakubwa wanafululiza kutoa ngoma zao. Yaani mziki umekuwa ni mbinde sana. Kila msanii hataki kuonekana yuko chini, anatoa ngoma. Sasa wewe umejipanga vipi?
Yaani mimi nachoamini kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye kila ugumu wepesi upo.
Ndio.
Na kwenye kila wepesi basi ugumu upo.
Yeah.
Yaani kikubwa ni kitu kimoja, kuangalia sokoni kuna nini na kitu gani hakuna na watu wanahitaji nini.
Yeah. Asa RANCHODEE, we kwenye game haukuwepo takriban miaka 5. Wa mashabiki wako hawako aware kwamba wewe umerudi au hujarudi. So mipango yako ni nini kuhakikisha kwamba umerudi na kuna vitu ambavyo umeviandaa kwa ajili yao?
Yaani kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa promotion.
Yep.
Yaani kwenye kuelekea kuzindua hizi ngoma mbili back to back, maana yake kuna promotion kubwa sana ambayo sisi tunaiandaa kwa ajili ya kutambulisha hizo ngoma.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi uzuri ni kwamba social network imefika sana chat.
Ndio.
Na tukisema tuwaogope mastaa watu wanahiti, sisi ma upcoming tusije, na maana itakuwa kutakuwa hakuna game hivi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata wao wanahitaji kupata challenge kwa kwetu sisi ili waendelee kuwa bora au wahakikishe sisi tukae pale walipo wao.
Sawa sawa. Basi RANCHODEE, mimi nikupe hongera sana. Nafikiri umejipanga vyema sana kurudi kwenye game ya muziki, na sisi tupo tayari kukusupport kwa namna moja au nyingine. Tutakupa mkono RANCHODEE, we together.
Bwana, mimi nafurahi sana pia nashukuru sana kwa na wewe, na pia nimefurahia swali lako, umeweza kuzuri. Ni swali ambalo hata mimi kwenye kichwa changu kama kuna sehemu palikuwa pamesinzia hivi, kuna kitu utakuwa umekigusa kwenye kile ambacho unatarajia kwenda kukifanya.
Si ndio? Ila RANCHODEE, nina swali moja la mwisho.
Yes, twende hewani nakusikia mwanangu.
RANCHODEE, kuna watu ambao wanakusimamia kwa maana kwamba management, au ni wewe umejipanga? Na pia nimesikia kwamba una lebo ambayo au kuna watu ambao uko nao kwenye kikundi kimoja, so kuna management yoyote na kusimamia au kuna mtu anayekusimamia au umeamua kusimama wewe kama wewe?
Mimi napenda kukifanya kwenye game yangu mimi au kwenye crew yangu ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna zile system za wasanii wanakuwa lebo.
Yeah.
Mimi siko lebo.
Sawa sawa.
Siko chini ya management yoyote.
Okay.
Ila Hustler Music
Ndio.
ni branding ambayo inaenda sokoni, mimi mwenyewe ndo nitakuwa boss wa Hustler Music.
Okay.
Ina maana nitaajiri watu au kuna watu ambao wako hapo ndani, kila mtu atakuwa na deal kwa upande wake, lakini mimi nitakuwa boss ambao wao watakuwa wanasign kwangu mimi na mimi nitakuwa na sign kwao kama wasimamizi wangu kwa wakati huo.
Basi hongera sana RANCHODEE, big up sana. Lakini pia RANCHODEE, siko peke yangu, pamoja sana.
Bwana, nashukuru sana, pamoja sana, tuko pamoja sana. Na kwanza ndio kwanza mvua inataka kunyesha.
Eyo D. D sikiliza bwana. Hapo kabla tujahama kwenye hichi alichokuulizia kuhusiana na kuwa recording label yako na ukawa boss na vitu kama hivyo. Kuna wasanii ambao tumeona na wana studio, wanamiliki recording labels, lakini bado hawatusui. Yaani kazi zao zinaishia tu za kawaida kawaida.
Sure.
Yep.
Hili wewe kwako limekaaje? Na ukizingatia pia hatuna uhakika sana, lakini uwezo wako wa kiuchumi sio mkubwa kivile. Unaona bwana, pamoja na kwamba tumezungumza swala la promotion na vitu kama hivyo.
Promotion, yes.
Kwanza kwenye masuala ya kiuchumi ni kweli sina uchumi huo wa kusema kwamba naweza kukaa gharama kubwa sana za kufanya kazi. Lakini kitu ambacho mimi nimeinvest ndani ya muda ni kutafuta vituo talent.
Yep.
Ushanielewa?
Yep.
Kuna wana talent za kutosha, wapo madirekta wazuri, wako maproducer wazuri, wapo ma digital platform wazuri.
Yeah.
Ndio.
Lakini issue inakuja ni kwamba hawajaonekana, hawana sehemu za kufanyia kazi.
Mimi nimeamua kutoa nafasi kwa vijana wenzangu ambao na wao wana ndoto za kusogea na kufika mbele kama mimi.
Okay.
Alright.
Na labda upande wa studio kwa producer na nini, hakuna producer yoyote duniani ambaye ametoka tu amekuwa mkubwa, lazima apigie.
Ni kweli.
Na hawezi kuwa producer mkubwa mpaka afanye kazi ambayo itakuwa kazi kubwa.
Yeah, sure.
Na maproducer wa upcoming ni mara chache sana kupata bahati ya kufanya ngoma za mastaa. Lazima maandalizi ya upcoming wapite pale ili wamtambulishe kwa hao wasanii wakubwa.
Yeah.
Kwa mimi naamini kwa watu ambao wanaofanya kazi wana uwezo wa kutosha, kwa sababu hata baadhi ya maproducer wakubwa huwa zipo kazi zao wanazipeleka kwa watu wanafanya, then wao wanaenda kumalizia.
Yes. Okay.
Ila sio vyema sana kuweka kila kitu hadharani, kumtaja bwana kuna mtu fulani, kuna mtu fulani nafanya naye kazi, inakuwa kwa maana kuna wengine wana kitabu ambao inaweza karibu baadhi ya vitu.
RANCHODEE, hapo hapo nina swali.
Yeah.
Kama umeamua kurudi kwenye game, ni kwa nini usingejipanga moja kwa moja ukawafuata maproducer wakubwa kabisa? Unajua hawa maproducer ambao tunaanza nao chini wanakuwa kazi zao hawazifanyi very effectively, lakini ukifanya kazi na maproducer wakubwa kazi zinakuwa vyema kabisa. So wewe unaonaje kama umerudi kwenye game ukafanya kazi na maproducer ambao wana experience kubwa na game ya muziki?
Ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Na upcoming wengi sana wanachelewa kwenda sokoni kwa kuamini kwamba hawezi kutulia bila kushindana na star mkubwa.
Yeah.
Tension ya producer mkubwa kwenye ngoma ya kwangu mimi
Ndio.
haiwezi kuwa tension sawa na ungefanya ngoma ya star yote.
Yep.
Nakupa mkasa mmoja, sitamtaja jina la producer. Mimi nishawahi kufika moja ya studio kubwa sana, ilikuwa maeneo ya Riverside hapa. Ilikuwa mwaka 2016.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa lebo pale, nilikuwa kurekodi ngoma tatu. Lakini ilikuja ngoma ya msanii ambaye hana chochote, ila kwa sababu amewakilishwa na ndugu yake ambaye ana jina,
Yeah.
nikaambiwa wewe subiri hasa ngoma yake hiyo.
Okay.
Yeah. Ila
Ikaenda kukatokea disappointment nyingi mpaka mimi pale studio mbele nikaondoka. Na pia mfano mwingine ambao mimi nakuletea leo ni kwamba mwangalie Stamina.
Yeah.
Wakati Stamina anatoka na ngoma ya kwanza kabisa Kabwela, alifanya ngoma ile akiwa underground na alifanya ngoma kwa producer ambaye underground.
Yeah.
Watu wanapenda muziki mzuri kidogo.
Yeah, ila RANCHODEE, mimi na swali jingine tofauti na hilo hapo. Umezungumzia issue ya maproducer, lakini wewe sio msanii mpya kwenye game, ni msanii ambaye unajaribu kufanya comeback, unarudi upya, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa wasanii ambao wamekuwa wakirudi kwenye game, wengi tunaona kupitia labda collab fulani na wasanii fulani ambao wako kwenye trend. Tunamuona mtu kama Selena Gomez kwa kiasi fulani aliweza kupotea kwenye game, lakini baada ya kufanya remix ya Calm Down na Rema amerudi kwenye game kwa kiasi fulani na amemshukuru sana Rema. Wewe vipi, umesema una project mbili na utaziachia kwa pamoja, lakini haujatuambia kama umeandaa labda collab na mtu fulani ambayo inaweza ikakurudisha mjini moja kwa moja. Umestick kufanya game kazi peke yako au utakuwa una collab ambayo umeweza kuiandaa kwa ajili ya kurudi mjini?
Zako acha libaki kuwa kama surprise kwa mashabiki, chochote kinaweza kutokea. Ndio maana nikasema kuna ngoma mbili ambazo zitakuja back to back.
Ah, yes.
Ila wewe kama chochote kinaweza kutokea, ila vingine hata libaki kuwa kama surprise. Huenda kuja kupata, huenda tukatambulisha ngoma ambayo kuna mtu ambaye wewe hukumtarajia kushangaa, kwa nini huyu?
Yeah, ila
Yaani hata tuwape tension kidogo ya watu kutamani kile kitu, demand ya kile kitu ile kubwa kidogo.
lakini Rancho pia unaona game ya Bongo Flava jinsi inaenda, kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii wengi kuswitch kwenda kwenye mziki wa mapiano ambao ndo una trend kwa hivi sasa, na soko kubwa linaonekana liko kwenye clubs na nini, watu wanahitaji ngoma za kuruka. Wewe umejipanga vipi kwenye kurejea kwako? Una kipi ambacho unakuja nacho? Je, utaingia kwenye wimbi hilo au utastick kufanya mziki wako wewe kama Rancho kama ulivyokuwa ukifanya awali?
Mimi nakuja kufanya kwanza ngoma ambazo naziintroduce zitakazokuja.
Yeah.
Kwanza kuna moja ya ngoma ambayo itakuwa ni aina ya muziki ambao mimi sijawahi kufanya. Ipo watu wanafanya, lakini mimi sijawahi kufanya.
Yeah.
Ndio maana itakuwa first time natoa hiyo ngoma.
Ndio.
Na ndio ngoma ambayo itasimamia misingi na nguzo zote za hip hop.
Yeah.
Mtaa una kilio kikubwa sana.
Watu wamemisi sana kusikia ladha za mtaani kuna nini.
Yeah.
Tutarudi kufikiri zaidi ya mwendo wa kasi. Na swali lako kuhusu amapiano.
Yeah.
Amapiano ni muziki mzuri, ni muziki ambao unachezeka, ni muziki ambao unapendwa.
Ndio.
Inapoingia bidhaa mpya sokoni, watu kwanza watabisi kwanza. Sababu hata Singeli wakati unaanza watu walibeza, lakini baadaye mwisho wa siku mastaa wakubwa wengi wamekimbilia, wakaenda wamefanya.
Sure.
Hata mapiano imekuja, watu wamebeza, watu wamefanya nini, lakini mwisho wa siku watu pia wanafanya sasa mpaka Fidika tayari.
Ameachia ngoma, yes.
Kwa siwezi kuongea sana kumaliza maneno kuhusu mapiano. Ila muda utaamua, muda utatuelekeza nini kufanya. Kama tutakaa tutaona kwamba ustadi wa kufanya hichi kitu idea itakuwepo, tutafanya kwa sababu ni muziki mzuri.
Kwa hiyo Rancho uko tayari kubadilika kuendana na kasi ya game inavyokwenda, na sio kwamba utakuja na kustand na miziki ya hip hop moja kwa moja, no, utakuwa upo tayari kuwa flexible kwenda na game inavyotaka, au sio?
Yaani hiyo ni pia kabisa.
Da, bana Rancho, mimi nakutakia kila laheri kwenye hicho ambacho umejipanga nacho. Tunasubiria kuona hicho ambacho utakiachia na nini. Tupo hapa kukusupport, ni Geric Media Live, karibu yako, tunakurudisha mjini Rancho.
Yaani kwanza mimi zaidi ya shukrani, pia niseme kitu kimoja tu. Yaani hiyo itabaki kuwa rekodi na ipo na haitafika na hakuna wa kubadilisha.
Shukran sana, shukran.
Kwenye harakati zangu za muziki, media ya kwanza kabisa kupiga ngoma yangu na kufanya interview ilikuwa Geric Media Live.
Na hiyo wakumbusha kabisa wana, hiyo
Hiyo respect kwenye moyo wangu haiwezi kuja kufutika bro hata siku moja.
Na hiyo wakumbushe kabisa, wakumbushe, yani siku ikifika wakumbushe kabisa.
Yaani hiyo ni kubwa, yaani kwanza itabidi sitatua nitengeneza hata kasehemu kadogo dogo ambacho katakuwa na nembo ya Geric nipeleke reception nyumbani baba.
Sawa RANCHODEE, nina swali lingine kwa ajili yako.
Haina noma, tuko pamoja sana familia.
RANCHODEE, kama ukiangalia game ya hip hop hapa Tanzania ni game ngumu sana. Wasanii pia wa hip hop tunaona hapa Tanzania support inakuwa ni ngumu sana. Wao kwa wao pia hawasapotiani. Kama sasa hivi tunaona Young Killer na Young Lunya wana beef. Lakini pia tunaona hip hop kwa hapa Tanzania iko chini sana. So wewe umejipanga vipi? Lakini pia tunaona msanii kama Fid Q, moja kati
Kwanza mimi na nakataa kwenye kile ambacho kilifanya.
ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye hip hop, lakini pia ameingia kwenye mapiano sasa hivi na atafanya mapiano zingine. So wewe umejipanga vipi? Na unaona kabisa game ya hip hop hapa Tanzania ni ngumu sana, support hata kwa nyinyi wasanii ni vigumu. So wewe kama RANCHODEE na umerudi na una experience ya game, umejipanga vipi?
Kwanza ni mchana wako la Yankila na Young Lunya.
Yep.
Wale pale hawana beef. Kwa mimi ninavyoamini. Kama wana beef zao nyingine za ndani, hiyo ni kwao, lakini kwenye game mimi naamini wale hawana beef.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwenye muziki wetu sisi wa hip hop kuna kitu kinaitwa majigambo.
Yeah, sure.
Kuna kitu kinaitwa kuchanana. Nafikiri je, unajua tayari mnapiga moja kwenye kamati yangu na kuhusu masuala ya freestyle.
Naelewa.
Sisi kuna muda game imekuwa imepoa.
Yep.
Hapa katikati game ya hip hop ilikuwa imepoa sana, ni muziki wetu ulikuwa uzungumzii kabisa.
Lakini pia RANCHODEE.
Kufanya Young Killer na Young Lunya ni kuwaamsha watu kwamba bwana, msizime redio zenu, kuna hip hop ambayo ipo.
Lakini tulimuona Rapture akiwachana, alimchana Disaster, tukaona reaction ilivyokuwa. Game ya hip hop imekuwa na hayo mambo kama unavyosema, lakini wewe vipi RANCHODEE? Kwa hiyo tutegemee Maji Mgambo ataendelea kama unavyosema, sio beef au ni nini?
Kwanza mimi sina nidhamu ya uoga kwenye muziki. Na mtu akinichana mimi nafurahia sana, kwa sababu kama umenichana maana yake umeniita njoo kwenye uwanja wa hip hop tuje kubato.
Yeah. Bana Rancho,
Naam.
mimi binafsi naona kama hiyo inaweza ikawa idea, kwa sababu kama ni cha muziki wa hip hop kuchanana, na kuna wasanii wakubwa sana wa hip hop tayari wako mjini, wana majina makubwa. Wewe unaona vipi? Unaonaje ukaanzisha kazi, ukatengeneza kazi labda ambayo unamchana msanii fulani mkubwa, ili kusudi labda itakapo react labda ukapata shavu kiasi fulani naye akakuchana, ikawa umerudi mjini kistaili hiyo.
Yeah. Yeah.
Wewe una mipango gani kuhusu hivyo?
Hizo hapo ni timing za game.
Yeah.
Ya, muda utakapohitaji, utakapoona kwamba kuna mtu kwa alafu kaonyesha unyonge,
Yeah.
Kwa sababu kwenye hip hop, mfano mimi nikikutana
Yeah.
Yeah.
alafu wewe ukapanic
Yeah.
ukaja ukaongea kitu, maana wewe umepanic
Yeah.
Yeah, yeah.
na umefeli.
Yeah. Hasa RANCHODEE, mimi nilichokuwa nazungumzia ni swala zima la support. Yaani kusapotiana nyinyi kama wasanii. Sasa hivi tunaona collaboration ya wasanii wa hip hop imekuwa ni hafifu sana. Sasa wewe umejipiga au unalizungumziaje swala?
Kwanza mimi ambacho nataka kupambana nacho sana kwenye game yangu
Ndio.
ni kuepuka sana zile bifu zisizokuwa na msingi, kwa sababu kubwa ya watu mpaka wasapotiane sio kwa sababu tu wasanii wa hip hop, hata wasanii wa Bongo Flava, wa Singeli, wa nani, wengi wapo wana bifu zao kwamba wasapotiane.
Yeah.
Lakini support ya hip hop imeshuka kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha na hizi za muziki mingine.
Yaani labda nijibu swali lako kwa upana zaidi brother,
Ndio.
chuki kubwa inakuja kwenye maendeleo.
Okay.
Yaani issue kubwa inakuja kwenye maendeleo. Kama ulipata nafasi alafu ukachezea ile nafasi, akija mdogo wako nyuma akapita, wewe lazima utakuwa na chuki.
Yeah.
Mimi nikiangalia mifumo mingi ya marapa wengi ambao wa Kongo kwenye game, wengi na wafahamu kwa kiasi fulani.
Yes.
Ukiangalia jina walikuwa nalo, maisha anayoishi, maendeleo walikuwa nayo, inakuwa changamoto. Ndio maana unakuta mtu anakuta popote, mtu fulani anaweza mbali moja akaja akanitoka, unajua. Na ndio maana hata leo hii ukiangalia wasanii na yenyewe ina mastaa wangapi ambao kila siku wana ngoma na zinahita
Yeah, ni wengi.
wapoweka, lakini nadhani kwa nini kunakuwa na uhaba wa watu, kwamba wewe ukisogea kidogo kuna watu wanakuja wanatumia nguvu kubwa sana ya kukuza zao ili usiende juu.
Bana Rancho, pia hapo hapo kabla hatujaenda mbali sana, umezungumza mwanzo kuhusu jinsi ambavyo ulipata matatizo kwenye game na nini ikakutoa kwenye reli kwa kiasi fulani, lakini jinsi ambavyo ile studio yenu pia mlikuwa mmejipanga kidogo, lakini bado ikatokea changamoto, na ukasema kuhusu watu fulani ambao ulikuwa nao, ukasema bado kuna wana ni wanakuwa ni masnitch, lakini this time unarudi, ni kwa jinsi gani ambavyo hao uliowazunguka unawaamini kiasi gani kuwa hawata kusnitch kama wale wa awali? Je, watu ambao unafanya nao kazi kwa hivi sasa
Yep.
Nice one, nice one.
unawaamini kiasi gani na una uhakika gani kuwa watakufikisha pale ambapo unatarajia kufika?
Yeah.
Nice one.
Waswahili wana msemo wao mmoja wanasema kwamba samaki akioza
Sawa.
unamtoa yeye unamweka pembeni, tunaendelea mbele. Kuna wakati inabidi sisi tunaamini kwa watu ambao tunakuwa nao, kwa sababu hiyo ni ndani ya moyo wa mtu. Inawezekana mimi na wewe hapa tukaaminiana tufanye kitu fulani, lakini baadaye mtu akanipitia, ila kwa sababu kwamba tayari sasa kupata matatizo, basi inabidi jambo kutisha ni kubwa sana kwamba huku kama itatokea mambo itazungua, kwa kwamba akizungua basi utafanya hiki kufanya hivi, lazima kuna plan A, kuna plan B vile vile.
Kwa Rancho, wewe bado unaishi na washikaji kwa kuwa na plani mbili juu yao, yani unakuwa una uhakika mkubwa na watu ambao unafanya nao kazi.
Uhakika mkubwa ni watu ambao tunafanya kazi ni 100%, yaani kuishi binadamu ndugu yangu sio mtu wa kumwamini 100%, yaani wewe mwenyewe,
Yep.
yaani ndio iko hivyo yani.
Ndio bro.
Naaminiana na watu wangu kwa sababu ni familia yangu, kwa sababu ni crew yangu,
Yeah, yeah.
lakini ile yaani kusema si kwamba 100% kwamba yaani kwamba hawawezi kuzungua, hiyo brother siwezi kuitumia kwa sababu huwezi
Yeah, bana Rancho, pia mimi na swali kidogo. Umekuwa nje ya game kwa muda mrefu, umetuambia habari ya mambo yaliyokukuta na nini, lakini haujatuambia wakati huo unajipanga ulikuwa labda unafanya mitikasi gani ambayo imekufanya upate nguvu ya kusema narudi, kwa sababu tunajua mziki unahitaji promotion, unahitaji yani kiujumla unahitaji investment ya kiasi fulani. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya unajishughulisha na nini wakati umeacha mziki, kitu ambacho labda tuwe na uhakika RANCHODEE kwa hichi alichokuwa anafanya tayari ameandaa mpunga kiasi fulani wa kuweza kufanya promotion ya ngoma zake na kuweza kurudi mjini kweli.
Kwanza kabla ya kuacha muziki, mimi ni msichana masuala ya construction. Tupo tunachukua contract nafanya kazi,
Yeah.
pia na ajira kwenye kampuni ambayo nafanya kazi kama structural engineer,
Yeah.
ndio nipo nafanya kazi. Kwa hiyo ni kile ambacho watu naamini kwamba kinaweza kusupport na kufanya harakati zangu nyingine.
Yeah.
Na hata kipindi hicho ambacho mimi naenda sikuwahi kuacha kazi, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napata pesa nyingi.
Yeah, yeah.
Hatuwezi kufanya kitu kimoja, lazima tujimix ili kupata vitu tofauti tofauti.
Alright. Rancho, tuna dakika karibia 5 za kumalizia hapa kabla hatujamaliza kabisa. Kuna watu wengi sana wanatoaga promise, unajua tunarudi tunarudi na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku unakuta time imeenda na hawajafanya chochote na watu walikuwa wakiwasubiri. Hii kwako tunaiprove vipi pengine kwamba hiki ulichokisema kwamba you are coming back, you really coming back kweli?
Yaani utakuwa ni kwenda mpaka media kuwaaminisha watu, kusumbua media, watu wameacha kazi zao, mwisho wa siku zile story ambazo hazina impact yoyote.
Yeah. Watu wanafanya, hujamuonaga Stereo kipindi kile issue zake na Chemical and all that, alafu ikaisha, hamna hata ngoma hapa, hamna hata nini.
Yes.
Watu wanafanya mwanangu, hawashindi kujitoa.
Yeah.
Yaani na ndio maana waliponiuliza kuhusu Bibo mchangulizi na jina lake, nilimwambia kitu kimoja kwamba timing,
Sure.
kwamba yani hizo vitu unaweza ukafanya, alafu mwisho wa siku ile cost yake inakuwa ni kubwa kuliko hata usingefanya.
E bana fresh, tuna uhakika unarudi kabisa kwa jinsi ambavyo umesema. Pengine kabla tujamalizia, tunataka utie neno kidogo kuhusiana na hiki kinachoendelea. Mwanangu, watu wanaamini muziki sasa hivi ni amapiano. Yaani unajua tunachukua zile tunaziita ni yani confirmed data, tunaangalia upepo jinsi ambavyo unakwenda na watu wanarespond kuhusiana na kazi za watu.
Yeah.
Amapiano ndo kitu ambacho pengine tutarajie kwenye kazi zako ambazo umetarajia kuziachia hizi mbili ambazo umesema. Inawezekana kukawa kuna kitu kama hicho pengine, au kama sio mapiano moja kwa moja, pengine ukawa umesample something like that,
Kuna surprise fulani ya kuchezeka ambayo mimi naamini itakuwa kali sana, huenda kuliko hata mapiano ambazo unazisikia.
au sio? E bana, imekuwa fresh sana Rancho. Watu tunakupataje sasa? Tushajua Rancho msanii huyo hapa, kazi zipo, na pengine watu wanatamani kujua kazi zako za nyuma na hizi ambazo zinaendelea. Wewe wanaweza kukupata, wengine wakakufollow kwenye social media, unatumia jina gani and all that.
Sijakupata fresh.
Namaanisha hao watu wanakupata vipi mwanangu kwenye
Kwenye yani platform ni zile zile, hakuna hata moja ilibadilika. Ukienda Instagram pale ukiandika RANCHODEE,
Mm.
ipo Twitter RANCHODEE,
Yes.
Facebook RANCHODEE, hakuna tofauti na hizo ambazo tunatumia.
bana, kama hutojali unaweza kutajia majina ya ngoma ambazo pengine unatarajia kuzitoa au ndo unakomea hapo hapo unapozidi kupiga misumari bana, surprise
Mm.
Au ndio surprise?
surprise. Yeah.
Eh.
Unasema
Majina ya ngoma ambazo unatarajia kuzitoa tunaweza tukapata ama ni
Ama ni kuanzia lini unaanza kuachia ngoma zako tuwe tayari, yani unatoka kwenye attention?
yeah,
target kubwa ni kwamba tarehe 20 ya mwezi ujao,
tarehe 20 mwezi wa 8.
Mm.
yaani tarehe 20 mwezi wa 8, target ni kwamba hizi ngoma ziende.
Alright, kutakuwa kuna party pengine launching au ni utaachia alafu utatupa linki.
Unasema
Kutakuwa kuna party pengine ya kuachia hizo ngoma au utaachia alafu kwa watu wapite tuna linki.
lazima tuje kabisa official kuitambulisha kabisa.
Ah, okay.
Ah.
Basi haina noma mwanangu, kama kuna chochote cha kumalizia pengine ungetaka kuzungumza na mashabiki wako, sisi hapa Geric Media Live we are done right here. B-Boy, CD4, DJ Jake is right here. Time ni yako mwanangu, 1 minute for go.
Kwanza cha kumalizia, nafikiri nitoe shukrani kubwa sana kwa kunipa nafasi na kwa kuniamini na kwa kuendelea kunisupport toka siku ya kwanza mpaka leo. Ila nina message yangu ambayo nataka kupeleka tu kwa jamii.
Ndio.
Hatuli nao nyasi, kigongo nao chaza, kucheni nao moshi, hao sio wananibahuta.
Yeah, Hater. Ah, hii ngoma nimeikumbuka mwanangu. Ngoma inaitwa Haters kama sikosei, eh? Hii ngoma ilikumbuka Baada ya mwendo hasa hii ndio ngoma ilifuata.
Lawama tu lakini tutakufunga.
Very nice mwanangu. Ngoma zingine ambazo zimetangulia kama utojali, watu wanaweza kazipata wapi? Watu wa drone, wa download, wa stream and all that. Zinapatikana wapi? YouTube pengine upo na vitu kama hivyo?
Burudani inakuja, vute kubwa.
Anamaanisha ngoma zako ambazo zimetangulia kabla ya hizi ambazo nakuja kuachia. Zinapatikana wapi ili watu waweze kufanya reference wakati pia unajiandaa? Tarehe 20 mwezi wa 8 ni mbali, watu wanaweza kama wameshaendelea kusikiliza ngoma zako ambazo zimetangulia ili wajue kwamba huyu anayemsikilizia kuna vitu gani anafanyaga.
Kwenye Instagram yangu RANCHODEE kuna link pale.
Yes. Eh bana.
Ukipita link inakupeleka moja kwa moja Mdundo.
Yeah.
Ndio platform pekee ambayo ina ngoma yangu.
Kwa kiufupi tuseme wana wacheze na Instagram pale, au sio?
Huko kwingine kote ni hakuna kuliko.
Ya, kwenye Instagram pale ukiandika RANCHODEE utakutana na link ambayo itakupa moja kwa moja utasikiliza mwendo wa hustle, ndio ambayo itaisha.
Alright. Nimekumbuka kitu hapa kabla hatujamaliza. Bwana NikkiMbishi katoa albamu yake inaitwa Katiba Mpya and all that. Lakini pia kapiga utaratibu wa kipekee. Bwana. Unaelewa? Pengine wewe unaweza ukafuata pia style zake zile ama sisi tutadili na digital. Make NikkiMbishi ni unamcheki WhatsApp pale, unamDM, unamtumia mpunga, album unayo mkononi.
Ukifanya anachofanya mtu
Kwako tutafanyaje?
kama sijakupata special
Namaanisha utafanya kama alivyofanya NikkiMbishi kuiuza yake offline, yani maana yake sio digital, lakini akatumia platform zingine kama email na WhatsApp, yani anamaanisha amfikie mteja wake moja kwa moja.
Yani una DM direct, yes.
Haamini katika masuala ya digital.
inawezekana, mengine tusubiri tuone baadaye.
Chochote kinatokea, si ndio?
Yaani tusiongee mengi hasa baadaye tukaja kufanya mengine tukasahau kufanya.
Bana, imekuwa French Rancho kuwa na wewe. Niko na B-Boy, niko na Chazi. Imekuwa ni fresh kabisa mwamba, tumekuwepo naye japokuwa kibishi and all that, unajua.
Yeah.
Lakini some of the things zimeweza kusikika na watu nafikiri watapita nazo.
Uhakika.
Watachuja.
Yeah.
Au sio?
Oh yeah.
Masuala ya teknolojia wakati mwingine hatuwezi kugombana nayo, si ndio bana?
Uhakika. Yeah.
Yeah.
Imekuwa ni kitu fresh kabisa, almost nusu saa, tunaenda lisaa kabisa. Wewe unaitwa RANCHODEE kutoka Dar es Salaam, tumepiga naye mastori kama hivyo.
Yeah.
Au sio bwana? Pengine kama kuna mtu kumaliza nacho hapa tuondoke nacho ili tuweze kusaini ukurasa huu hapa nje kabisa.
Cha kumalizia bana, this is JML Online. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube.
YouTube.
Unaandika tu Geric Media Live unatupata.
Waambie SoundCloud kule.
Project zetu zote unazipata pale.
Yeah bana.
Kumbuka kwamba JML tunachangia tabasamu lako. Karibu sana CD4.
Bana, that's it, that's it. Charles City 4, what's up?
Michongo ni hiyo hiyo. Endelea kutufuatilia na tuko hapa kuchangia tabasamu lako popote ulipo, unaweza kutupata kupitia hizo akaunti zetu mbalimbali ambazo umeweza kutajiwa na B-Boy.
Yeah. Yeah man, yeah man. Ish boy, DJ Jack is right here, nikuwepo na hapa na wana. Next time.
BMJ.
Bye bye.